Bana, mambo vipi? Dakika 90 zimemalizika za mchezo kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars, ambapo Singida alikuwa nyumbani Airtel Stadium leo amedhalilisha kwelikweli. Singida amepasuka, anafungwa na Yanga mabao ya kutosha, na unajiuliza hii ndio Singida ambayo imekuwa ikicheza na timu zingine? Unajiuliza maswali, hii ndio Singida ambayo imekuwa ikicheza mara zote na Simba na kukaza namna ile hadi wanashikana mashati, hadi wao wanamvamia mwamuzi. Singida wamecheza kawaida sana, yani Singida wamecheza kama vile hawataki, yani Singida wamecheza dakika zote kama vile hawataki, yani wamejisukuma tu, wamejitutumua tu, yani Yanga waliochoka kwenye dabi wanaonekana ndio wako bora kuliko wao. Kuna muda bana, acheni uhalisia uzungumze. Unajua, unaweza ukasema kwamba oh, Yanga wana quality, Yanga wana wachezaji bora, Yanga wana individual brilliant, yani kila mchezaji ana uwezo wa kuamua mechi, lakini tuongee tu ukweli kwamba ni kweli Singida Black Stars hana quality ya kusumbuana na Yanga. Hatukatai kufungwa, unaweza ukafungwa, lakini je, umefanya kitu gani cha ziada katika kufungwa kwako? Yaani kitu gani cha ziada ambacho umekifanya ambacho unaweza ukamshawishi mtu kwamba ulicheza mpira mzuri, kwamba ulijitutumua, ulijituma, shot on target ngapi umepata? Joseph Gede na goli anapaisha lakini Joseph Gede huyu akutana na timu zingine anakaza. Kina Elvis Baranga pia wanatembea tu uwanjani. Kina Linda Mtange leo huoni kabisa kitu anachokifanya. Kina Morris Chuku wanatembea kama vile wamechomwa misumari. Kennedy Juma na mwenzake Sebo ndo kwanza wanafanya mistake, ndo kila wakati mistake ambazo Yanga anafika na anajipigia tu. Okello leo kafunga bao, Dube kafunga bao, unaona bana? Lakini pia Mudathiri haya kafunga bao. Lakini bao la tatu lilikuwa la walakini, wakati linaenda kupigwa kabla mpira hujaachiwa, unamkuta muda ye Max alikuwa katika eneo la kuotea muda, ye ametoka nyuma kidogo na mabeki, lakini issue inakuja kwamba wote walinufaika na ule mpira wa kuotea kwa sababu goalkeeper yeye ndo aliotema ule mpira. So mwamuzi pale alipaswa kuwa makini kwamba ile haikupaswa kuwa goli, ilipaswa kuwa offside. Lakini just imagine wachezaji wanapokea tu wanafurahi nini? Wanacheza mpira wana relax, wana enjoy na Yanga Afrika. Unajua kuna vitu vinashangaza sana. Unaweza ukawa kuna udugu au undugu au organization, lakini hebu jaribu kuficha. Kwa nini unapocheza na timu zingine unakoma? Kufungwa na Yanga ni sawa, lakini unafungwaje fungwaje? Yaani my point is unafungwaje fungwaje? Kabla Singida hii haijabadilishwa kuitwa Singida, ilikuwa inaitwa Ihefu. Ihefu alikuwa akikutana na Yanga, Yanga akutana na Kiama. Yanga alikuwa akutana na mtihani mkubwa sana. Mtihani kweli kweli, Yanga anapasuka sana kule Mbarali. Baadaye Singida wakainunua Ihefu, wakabadilisha jina na leo ndio inaitwa Singida Black Stars. Tangu Ihefu abadilishwa kuwa Black Stars hawajawahi kumfunga Yanga hata kwa dawa. Ni msimu wake wa tano, hawajawahi kumfunga Yanga Afrika. Wanacheza na Yanga, wanafungwa wanavyotaka, wanapigiwa mpira mkubwa, wame relax, wametulia, wala hawana ile kashikashi, yani hawaonyeshi kwamba kuna kitu wanakitaka. Sasa kuna wakati lazima bodi yetu ya ligi pia itazame, lazima pia kuna TFF kuna muda itazame hizi sauti za watu zinazopiga kelele kwamba Singida na Yanga kuna nini, Singida na Yanga kuna nini. Embo ya mambo inabidi yazungumzwe, kwa sababu unacheza mpira wa kawaida dhidi ya Yanga, lakini unapokutana na timu nyingine unang'ata meno, na sio kung'ata meno kwanza unawekewa dau. Wewe niambie leo Yanga Singida leo amewekewa dau, amewekewa dau, amewekewa dau dhidi ya Yanga. Jiulize hapo, amewekewa dau? Huwezi kuta amewekewa dau, lakini licha ya kuwekewa dau, je, amecheza mpira wa aina gani? Wana wachezaji wazuri kina Ibrahim Imoro, kina Andy Kofi Cyril, wanacheza nomo kawaida, yani hawajitutumui, hawajitumi, hawaonyeshi kwamba kuna kitu cha ziada ambacho wanacho. So wanapocheza na Simba utasikia bana wamewekewa bonus milioni kadhaa, wameambiwa bana, ukitoka sare mtapata hiki, ukifunga utapata hiki, utaona wanavyong'ata meno. Lakini pia hata Simba wakiwa katika eneo sahihi utasikia bana Simba amepewa faulu ya uongo, watamvamia mwamuzi, wataleta shida kweli kweli. Hawajui kwamba hiyo ndio sababu ya kumfanya Simba imarike kimataifa, kwa sababu unapompa Simba game tough, intensity ya juu, compactness, unamjenga Simba Sports Club. Ndio maana unamuona kila kukicha kimataifa alikuwa afaa vizuri, anaenda mbali sana, hadi hatua robo finali hadi finali. Kwa nini? Kwa sababu ameimarishwa, amejengwa. Sasa hawa Young Africans mnavyowalegezea legezea, ndo pale inapotokea kwamba wanashindwa kufanya vizuri kimataifa. Yaani kimataifa wao ndo wanaanza kusuasua kwa sababu hawana uwezo wa kushindana na timu ambazo zina intensity bora, hawawezi. Kwa nini? Kwa sababu wanakutana hawajawahi kupata challenge ya maana. Wanakutana na JKT unajipigia goli 5, Unajikutia unamkuta Mashujaa unampiga goli 6, lakini huyo Mashujaa embo acheze na Simba uone atakavyong'ang'ania. Huyo JKT acheze na Simba uone atakavyong'ang'ania. Huyo Singida acheze na Simba uone atakavyong'ang'ania. Huyo Dodoma Jiji acheze na Simba uone atakavyong'ang'ania. Sasa ile ni faida kwa Simba, watu wengi walikuwa hawajui. Ile ni faida ambayo inapelekea timu kama Simba Sports Club wanaimarika, wanajengeka, wanakuwa imara, yani kwa maana wana uwezo wa kupush dakika zote. Sasa Young Africans mwisho wa siku makocha waanza kulalamika, bwana hawajapata ushindani, hawajafanya vitu vya msingi na nini, kwa sababu wanakutana na mechi laini kama hivi nyepesi. Singida ukiacha Azam FC ndio timu ambayo inaweza kumchallenge Simba, inaweza kumchallenge Yanga, timu ambayo inaweza ikaamua matokeo, timu ambayo inaweza kupatia matokeo. Lakini imagine sasa hivi Singida na Yanga, hey, yani hauna hata haja ya kutumia nguvu kutabiri eti oh, bala Yanga leo atapewa wakati mgumu, Yanga oh, leo atafungwa. Mimi niliwaambia leo hata watu asubuhi kwenye kipindi kwamba hii mechi ya leo sioni eti Singida akaenda kumtikisa Yanga hata kidogo. Picha linaanza, goalkeeper ametacha mnata, Amaso Basagia amefungiwa, Khalid Aucho alipata adhabu, ndio kwanza leo amerejea, lakini amefanya nini cha ziada? Hakuna cha maana, si ndio? Kwa utaona wanapata nafasi, Diarra na panchi mbele yao, wanapiga mpira nje. Yaani Singida Black Stars they need to wake up. Yaani wanaharibu kabisa kabisa ligi yetu. Wao wanajua kwamba wakienda sehemu nyingine watakaza, watakomaa. Wakikutana na Young Africans wanacheza normal. Yanga wamechoka sana. Wametumika sana kwenye mechi dhidi ya Simba. Wameumia sana dhidi ya Simba. Alafu leo eti oh, dhidi ya Young Africans, Singida Black Stars unacheza unavyotaka, unajisikia, yani kawaida, normal, yani mpira hauvutii kabisa. So kwangu mimi nafikiri wanapaswa kubadilika. Watu wa Singida wanataka mpira mzuri, na watu wa Singida hawataki kabisa longolongo, wanataka kuona mpira mzuri na wanataka kuona matokeo. Why wanakosa matokeo? Kwa sababu ya uzembe. Singida wanakata sana. Mechi imeisha, Young Africans ushindi mkubwa, Singida vichwa chini na hakuna cha kuwafanya kitu chochote Young Africa. Yaani wanafungwa alafu hakuna kitu. Kumbuka kuna Morris Mwako alikuwepo ndani, Lina Mtange amewasha moto pale, lakini wapi cha maana kipi ambacho amekifanya? Kwa hiyo kwa kusema kweli, Simba nyewe endeleeni kukaza, mnavyokuwa mnakamiwa ndio mafanikio yenu. Acheni Yanga waliopata game nyepesi, lakini kimataifa wataendelea kustruggle kila kukicha kwa sababu hawapati ile game intensity, hawapati timu ambazo